Spell. How do you guys survive with husbands who work over the seas? Because me, I cannot. 2 nights without my husband, without... Hey!
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni Diana Bahati ambaye amewashangaza Wakenya baada ya kudokeza kwamba eti amekuwa na dry spell ya 2 days, na hii ni baada ya mume wake Bahati kusafiri kule nchi jirani ya Ethiopia ambapo alienda kuperform na ni show ambayo ilikuwa ya kufana zaidi. Na Diana Marua alikuwa so excited kuona kwamba Bahati ameweza kurejea humu nchini, na hii ni kwa sababu alikuwa amemiss sana, na pia kusema kwamba alikuwa amezoea kupewa tendo la ndoa kila siku na Bahati, na hizo siku mbili zimekuwa zikimtesa sana. Na hii video yake kusema kwamba eti alikuwa na dry spell sana na amefurahia Bahati kuweza kurejea, imeweza kuwashangaza Wakenya ambao wameenda mbele na kumchimba pale. Na kuna huyu anaitwa Peter Ndumbi alisema, kwani lazima utuambie, mbona hukutuambia akienda? Winnie Nekesa akasema someone to remind Bahati, alisema wedding ni when please. Amos akasema lucky man is Kevin Bahati Kioko who agrees with me. Na Faith Kitili akasema sasa ni si unibebe twende huko baba, bibi ya tajiri. Na kuna huyu pia anaitwa Chris Mutunga alisema bibi ya tajiri, you make my day, penda we sana. Monisha wa hadi mimi pia, kwani uko kama mimi. Na Sylvester akasema ile video Bahati inanibamba sana, kwanza ule Vixen. Na Oscar akasema sasa Ethiopia ni mahali pa kuturingia na hapo, na hata najua hajawahi fika ngamia one aje Will Johnson. Na last kuna huyo anaitwa Ruiz Wambua alisema tunatafuta pesa, ngono tuliwachia matajiri. Wadau, zidi kumsikiza na usisahau kusubscribe.
Days. Dry spell. How do you guys survive with husbands who work over the seas? Because me, I cannot. 2 nights without my husband, without... Hey, guys, I'm going to pick my hubby right about now and I land kutoka Ethiopia, and y'all already saw how he killed a show last night. And yes, anakuja nimkumbatie, nimpatie ai mautamu na kila kitu. But before and then, guys, we are on our way. Nikishachukua hubby, we are coming direct to Nakuru because tonight it's going to be an experience. Wave XO. Are you ready? Yani, ai, ile nasikia tu leo, yani, it's just going to be a different kind of vibe. Okay, so time is not on my side. Allow me to rush to the airport, pick my hubby, and then I'm going to be seeing you in a minute.